Tawile.
5 jumlisha 5 ngapi?
Simba kijumlisha zile za Kongo na Arabu.
Da.
Au
Hebu kuwa serious basi. 5 jumlisha 5 ngapi?
sasa 5 jumlisha 5 za Kongo na Arabu wale ahari ngapi? 10.
Hebu kuwa serious basi. Mbona muda wote unaleta masiala? 7 mara 2 ngapi?
Hiyo sijui mpaka waje hapa wa Kongo na Arabu ndo tupate jibu kamili.
100.
Ushaanza hivyo baba.
Umeona alichokifanya mkuu wa mkoa Yanga, wameenda kupewa uwanja badala ya eka 5 eka 7 kabisa. Umeona uwanja litalojengwa pale
Unafahamu, lakini timu wanaoshabikia huko kwangu.
Simba.
Kwa hiyo Simba wamewasaidia.
Unasema we nini
EFM Zanzibar.
Bwakila,
anko?
umeona tulichowafanya Waarabu eh?
Nimeona bwana, mmeshinda 5-0 kipindi cha kwanza.
Acha maneno ya kijiweni wewe, aliyekula kala hata kama kaonja, ndo tushashinda sasa.
Sawa, lakini si 5-1.
We ongea, lakini Yanga hamna historia kwetu. Kwa hiyo Jumamosi lazima tushinde.
Labda mshinde Njalo au mshinde majumbani kwenu. Kushinda mshinde Yanga.
Mashabiki wa Yanga kwa maneno tu mmeshinda, lakini kimpira Simba lazima tuwafunge Yanga.
Simba lazima tuwafunge Yanga, sio kimpira, labda mfunge Ramadhani.
We Bwakila,
Baba,
unajifanya unapenda penda ya Yanga sana. Sasa taarifa unazo au nikuache?
taarifa gani?
Boya we. Ndio maana kila siku nasema we boya.
Boya, lakini mi Yanga damu.
Una habari kwamba Simba wanataka kunichukua nikacheze timu yao?
Labda kwenye game ya PlayStation uwanjani thubutu,
Sasa sema hivyo hivyo, naenda kukaa namba 9 pale kiungo.
ama kiungo cha pilau.
90.7 EFM Zanzibar.
Bwakila,
Anko,
umeona tulichowafanya Waarabu eh?
nimeona bwana, mmeshinda 5-0 kipindi cha kwanza.
Acha maneno ya kijiweni wewe, aliyekula kala hata kama kaonja, ndo tushashinda sasa.
Sawa, lakini si 5-1.
We ongea, lakini Yanga hamna historia kwetu. Kwa hiyo Jumamosi lazima tushinde.
Labda mshinde Njalo au mshinde majumbani kwenu. Kushinda mshinde Yanga.
Mashabiki wa Yanga kwa maneno tu mmeshinda, lakini kimpira Simba lazima tuwafunge Yanga.
Simba lazima tuwafunge Yanga, sio kimpira, labda mfunge Ramadhani. Mmetoa suluhu na TP Mazembe. Unajua kinachoenda kutokea kesho kutwa Kongo?
We mtoto mdogo bwana, nyamaza, hujui lolote. Sikilizia uone balaa huko.
Mwe. Mmejishaua kuruka vitikitaka vyenu wenyewe. Mmepewa penalti, mmeenda kulipaisha mpira hadi leo hauonekani, haujulikani ulipo. Hey, Kongo mnaenda kufa.
We cheka hivyo hivyo, ila si hatuongei maneno mengi. Tunaenda huko tukirudi hapa na ushindi.
Wewe, ushindi. Mmeshindwa kushiba kwenye sufuria, mkashibe kwenye sahani. Ewe. Nendeni mrudi na majonzi.
Bwakila,
Anko.
umeona tulichowafanya Waarabu eh?
Nimeona bwana, mmeshinda 5-0 kipindi cha kwanza.
Acha maneno ya kijiweni wewe, aliyekula kala hata kama kaonja, ndo tushashinda sasa.
Sawa, lakini si 5-1.
We ongea, lakini Yanga hamna historia kwetu. Kwa hiyo Jumamosi lazima tushinde.
Labda mshinde Njalo au mshinde majumbani kwenu. Kushinda mshinde Yanga.
Mashabiki wa Yanga kwa maneno tu mmeshinda, lakini kimpira Simba lazima tuwafunge Yanga.
Simba lazima tuwafunge Yanga, sio kimpira, labda mfunge Ramadhani. Baba, baba we, shuleni kuna michango Inabidi utoe, tunatakiwa twende Mikumi tukatembelee mbuga za wanyama kuona simba.
Bwakila, nakusikia. Simba bega ni mchango
Mchango kila mwanafunzi 40,000, 40,000.
nini wewe?
40,000 kila kichwa.
Sasa Simba na Yanga kesho kutwa kuja kucheza hapa Jamhuri. Kuna jamaa wangu utaongea naye, utaingia bure ukaone Simba.
103.
Baba,
Baba, wewe kuamkia uwezi.
nimepitia bana. Shikamoo.
Mbavu. Shikamo. Baba eti shikamo.
Marahaba. Eti marahaba, shikamoo baba.
Nadhani sasa umeyaamini maneno yangu.
Yapi?
Kila siku nilikuwa nakwambia Yanga hamwezi Simba. Umejionea mwenyewe kwenye ligi kuu. Tumechukua nini?
Pikipiki. Mjomba,
Anko Bwakila,
una namba ya baba yake na Abdalla Ismaili Dula?
ninayo wewe ya nini?
Mpigie baba yake na Abdalla kesho pepa, aongee na mwanae. Walimu watupangue watakavyotupangua, lakini mimi na yeye tujitahidi tukae dawati moja.
Una lolote unataka umwigie mwenzio majibu yake.
Mimi ni mwige Dula. Astaghfirullah. Wakati Dula mwenyewe ana pesti na kukopi kwenye kunani zangu, akili zangu.
Sasa kama anakukopi wewe, si umkwepe mkae tofauti.
Wewe shida yako ni mibuyu, tuanze kuchapa na bakola. Mimi nishachoka kupigwa pigwa bwana.
Yaani hivi stori zinazovuma vuma hizi zina ukweli au kuna ufigisu figisu?
Niambie Mkude. Stori gani?
Mtu huyu aliokosewa operation ya kichwa
Kweli, alafu kalipwa rafiki yangu.
kalipwa kweli? Kumbe
Kapeleka kesi mahakamani, basi wamemlipa 1.1 bilioni.
Mungu, huyo sikatoka kimaisha sasa.
Ah, huyo ndo basi tena.
We Stani, madokta walomfanyia operation una mawasiliano nao walomkosea?
Ah, we mawasiliano nao ya nini?
Ah, wewe hebu tumiaga kujiongeza kwenye natural akili. Una namba zao?
Sina.
Hospitali aloenda hadi akakosea hospitali gani?
Hospitali ya nini sasa?
Hapo unaonekana hujui maisha Stani. Basi bana, ngoja nikagugo.
M Mwanza.
Baba
Nipo kwenye mageresheni Bwakila, nitakukolu.
wewe upo kwenye manchi ya watu huko, utaratibu wa nchini huku unaujua?
Aka, kuna utaratibu gani?
Kila Mtanzania anatakiwa awe na kitambulisho cha taifa. Wewe upo huko unacho?
Ah, sijafanya mpango vipi?
Ndo urudi sasa uje ufuatilie huko.
Hebu niache bwana, kufuatilia vipi na mimi Mtanzania.
Bila ya kitambulisho tutakuja kukukataa utuseme sio Mtanzania.
We, natu unikata.
Ela sana unajua, eti mtu babako yupo lakini hakujali, anaishi Marekani lakini hanijali.
Unanimba Bwakila.
Kwani wewe haunijali?
Ninavyokujali si ndio nashangaa.
Kama unanijali unichukue tukaishi wote Marekani.
Fumbo mfumbie mjinga mwewe, mwelevu anaelewa.
Kama umenielewa basi fanya hivyo.
Na siwezi kufanya hivyo, nauli sina. Halo.
Niambie.
Bakola Stanistan.
Niambie Mkude.
Frame maeneo ya Kariakoo unaweza kupata frame kwa bei gani?
We frame ya nini?
Frame ya nini? Ah, nataka nikodishe tu niliachege wazi tulikae hivi.
Wewe una akili kweli?
Wewe nikuulize, una akili? Nakuuliza frame unaniuliza frame ya nini?
Unataka kufanyia biashara?
Kwani frame ya kufanyia biashara?
Sasa je?
Sasa kwa nini uliniuliza frame ya nini?
Silikuwa nataka kujua.
Nataka nijenge uwanja mpira.
EFM Mwanza.
Mjomba Stani,
Bwakila,
baadaye nikimaliza shule nikiwa mkubwa mkubwa huko, nataka kuja kuwa mfugaji.
wazo zuri sana, alafu ufugaji una hela
Ufugaji kumbe una hela?
sana.
Alo, kumbe nimewaza wazo zuri sana.
Alafu sasa na jamaa yangu mmoja huyo, yeye amesomea masuala ya ufugaji. Sasa utakapomaliza shule ukitaka kuanza jambo hilo tu, mimi nitakuunganisha naye. Ila sijui wewe ulipanga kufuga ufugaji wa wanyama gani?
Wanyama wanyama kivipi?
Wewe si umesema unataka kuja kuwa mfugaji?
Sio wanyama nawe ya.
Kumbe.
Nataka nije kufuga minywele kabomale niwe na mirasta.
Alafu ukishamaliza shule ukakae kwa babako mjinga wewe.